Sikia ni hivi, tarehe 23 au tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2025 hii, ambapo kumekuwa na trend moja au imekuwa kuna kitu kinaendelea wa habari ya unyakuo kwamba kanisa litanyakuliwa tarehe 23 mpaka 24 mwezi wa 9, kwamba haitapita. Mimi nina uhakika hivi, kama chukizo la uharibifu litasimama, kitu kiitwacho kitajinua, au tukio moja kesho au kesho kutwa litokee, ambapo kabisa kiwakilishi kwamba ili likitokea, ambalo sitaki kulisema hapa, likitokea hizi siku mbili tatu zilizobaki kuelekea kwenye zile tarehe, hilo tukio likitokea, sitaki kulisema sasa hivi, likitokea hilo kitu, basi hakikisha ni hakika. Lakini lisipotokea, hakikisha tarehe 23 inapita, tarehe 24 inapita, mwezi wa 9 unapita. Ila ninachosema kwamba kaa makini tu. Sitaki kukuambia kwamba mwaka huu haupiti, ila kaa makini. Tumeona kuna watu walitabiri na mwaka kabisa, kama mwaka 2024. Kuna rafiki mmoja nilimsikiliza kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba mwaka 2024 haipiti, parapanda itakuwa imeshalia. Parapanda itakuwa imelia. Maana unageuka kuwa mwongo unaposema kwamba Yesu ni uhakika tarehe fulani anaingia. Maana unakuja kuwa mwongo. Maana yake Roho wa Bwana unamwakilisha kana kwamba ni mwongo, kumbe ni kweli, umefanya tu kwa akili zako. Yesu atusaidie. Watumishi mnielewe hapa. Nikasema hivi, wasafiri wa kwenda mbinguni, kaeni makini. Saa yoyote msiodhania, saa yoyote msiodhania nyinyi. Kuna vituko vinaendelea, lakini mambo yote kweli. Sikiliza, Yesu ametujulisha, alitupa ishara, ametupa kutambua wakati wa kurudi kwake, ila saa na muda na majira imefichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefichwa. Imeficha hiyo siku. Ni hatari mno, kwa sababu itakuwa ni machozi, kwa sababu itakuwa ni siku ambayo haijaitokeaga. Imefichwa. Na imefichwa kwa namna ambayo ni hatari. Lakini sasa ninachotamani kuambia rafiki, kaa tu makini, ushauri wangu, kaa makini. Muda umeisha mno. Kuna jambo likitokea katikati ya hizi siku mbili tatu, hakika parapanda inalia. Sijajua utakuwa katika mazingira gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijajua utakuwa katika ule ubishi ambao watu wanasema msitutishe. Nimekuwa nikiendelea na injili hii kwa njia online, mtandao ya TikTok, wakati mwingine na posti, nimekutana matusi, nimekutana na watu wenye kukufuru wanasema msitutishe. Msitutishe, hakuna mwisho wa dunia, waacheni watu watafute pesa zao. Mnakuwa mnawapa mashamu, mnawatisha tu, wanaingiwa pressure. Waache watu watafute pesa yao. Nikasema hivi, pesa yako tafuta kwa bidii kama unaishi milele. Ila wakati wa ibada abudu kama siku ya unyakuo ni kesho. Kumcha Bwana utakatifu, fanya utakatifu kwa bidii kama Kristo au hamki kwamba atakuwa ameshatinga. Niseme kitu kimoja rafiki zangu, nimepewa injili hii, nimeendelea kuisema sana. Nikwambie tu kama nilivyopewa maelekezo mimi, ni kwamba ninene habari ya uamsho. Kama mtu amelala kimaombi, kimatendo, kiutakatifu, amshwe nia tena. Ninakwenda kumalizia tu, sina muda tena wa kuhubiri injili, muda umeisha. Nichukue hilo jambo liweke moyoni la tarehe hizo, lakini kama kini ka rohoni. Hiyo siku imejificha. Watu wengi walitabiri kabisa, wakasema mwaka 2000 na ngapi haitapita, lakini ilipita. Mimi nataka nikwambie hivi, hatuna miaka mbele mingi sana. Unaweza kama kuna nyumba umejenga hapo, unaweza usimalize. Kuna jambo likitokea kati hizi siku zilizobaki, basi wewe jiandae. Hilo jambo likitangazwa muda kama huu, jiandae. Hizo tarehe zilizotangazwa, watu walioendelea kusema kwamba jambo linaloendelea sasa hivi ni hilo tu, kwamba tarehe 24, 23 kwamba unyakuo. Mimi nikwambie kwamba Masihi ni kweli yuko mlangoni. Amekuwa akiwatokea watumishi kadha wa kadha.
Hata sisi amekuwa akituonya kwa uchungu, tupase sauti kwa namna tutakavyoweza, tuwafikie watu ambao wamekusudia na Mungu kuokolewa. Rafiki, nikwambie, kaa mbali na dhambi. Hakuna kitu kitakachompelekea mtu jehanamu. Dhambi, uasi, kiburi, zinaa, masengenyo, kukataa sauti ya Bwana. Wachungaji nao leo wamekuwa watu wenye kujiinua, wenye kuabudiwa wao. Wamefundisha injili tofauti. Kama Yesu atakuja katika majira haya, ni yupi atakayepaa? Ni yupi atakayenyakuliwa? Watu wako mwili wametoka ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninachotamani kuambia wapendwa, hakika siku zimeisha mno, muda umeendelea. Mimi nikutamkie neema na baraka. Wewe uliyesikia habari hiyo na una pressure. Amesema pande itakapolia tutaogopa. Kwani unaogopa? Manake bado na maduanzi duanzi, una vitu bado vya viacha. Ni kweli kama una vitu anza kubadilisha, na kama utabadilika kweli hiyo siku itakuwa ni hatari kwako. Utalia na kusaga meno. Kilio, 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 na kinakuja hakina muda mrefu sana. Mimi nikutamkie neema na baraka, lakini chunguza hilo jambo. Iko hatari sana mbele yetu. Iko hatari mno. Iko hatari. Nimesema hivi, katika tarehe hizi zilizosemwa ambazo zinaendelea watu kuhubiri, kuna kuwaga na desturi ya Wayahudi kwamba ikifika mwaka fulani tarehe za 24 na 3 waga wanapiga parapanda sikukuu ya kanisa, sikukuu ya unyakuo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ndicho kite kinaendelea kule Uyahudini, kule Waisraeli wanakifanya hicho kitu tarehe zile. Kwa hicho kitu kimekuwa ambacho sasa watu kina wafanye waseme kwamba hii siku haipiti. Kwa hiyo rafiki yangu, wakati umeisha kweli, lakini kuna jambo lisipotokea tarehe 26 na 24 inapita, tarehe 23 hizo zote inapita, mwezi wa 9 mzima tuseme unapita. Lakini ikipita hiyo, mwezi wa 9 ukipita, niseme tena, kaa makini. Kaa makini huu mwaka ambao tunamalizia. Huenda ni mwezi wa kwanza kabisa, huenda ni mwezi wa 12 huu mwezi wa mwaka 2024. Kaa makini, lakini kuna hatari mno. Huenda nitakuwa kama unaweza ukasema kama ni wajinga nyinyi, lakini niishie hapa kwa leo. Mungu akubariki sana, nikutamkie neema na baraka. Jiandae na kipindi chetu leo, tunaanza saa 5 kamili. Kazi hiyo imeshaanza. Yesu akubariki sana mwana wa Mungu popote ulipo. Amsha nia ya maombi, amsha nia ya kusoma neno. Reata sapa shiku randa rabusi. Katika jina la Yesu ali hai, nikutamkie neema na baraka. Sambaza huu ujumbe kwa kila mmoja, sambaza hii clip kwa kila mmoja. Waambie watu kwamba wakati umeisha, wajiandae.